Jehova komoche kebebertang'ung.
Wakasema kwamba kila minara iangalie mashariki.
Amen. Yaani ker
Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kwa nini?
Amune ne?
Ukijenga kanisa, minara iwe mashariki.
Ikecheng konyolu ko cherongo.
Si ndio machweo ya jua?
Amen.
Uchomoza kwa jua.
Ele mang'unen asista ko yuton yoche komang'unen kaniset.
Huko ndio minara inapaswa kuwa. Na waamini waangalie huku machweo.
Ak koyonik konyolu koker yoton ele cholonen asista.
Tuko sawa?
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio wanapaswa kuwa huko.
Ako nyolu komi yoton.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana haleluya.
Asikomi noton amune.
Bila mila, bila kitu chochote, Ukristo, mtu anazikwa hivi akiangalia mashariki.
Akoyonet ko ikere ikere ketue chito koker kong'asis.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Labda mila ziingilie, sababu mila zinaweza komba na mpango wa Mungu.
Akot akichek kitach Yani amun kamuet akile kapanganet Jehova.
Angalia kule jua linatokea.
Kero kit nekiyaak.
Asubuhi moja amlaki Bwana hewani.
En betut agenge akomi koskoleng.
Na Bwana libarikiwe sana. Kila kitu kina position.
Kit age tugul kotindo panganet.
Ng'ombe katika nyangumi, baada ya yeye kuhakikisha kwa ndani ya nyangumi, hewa imepungukia.
En Nuh kikomiten en kichoto akile
Ila Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alianza kuzunguka, akazunguka, akasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa mitume na manabii.
Konam kosungukan konam kosungukan Kole Jehova noton nebo Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Akasema, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Maombi ya Sulemani yalisema mahali popote tutakapokuwa katika shida, tuelekee Yerusalemu.
Kole
Hekalu. Tunapoelekea hapo, hata shida iwe ngumu kiasi gani, itakuliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Yona akaangalia, Yona akaangalia, akapata direction ya hekalu yao.
Konam kosungukan koker Jehova, koker Jona kochenge. Konyor koskoleng. Koker kole hekalut.
Haleluya! Akaona direction ya hekalu yao, akasema Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Koker Jerusalem. En icheriot kole Jehova nebo Abraham, Isaka, Jacob.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kisha anataja Mungu wa kile kizazi chao
Akonam kokur Jehova en ibindanywan.
ambaye ni Yehova
Noton ko ki Jehova.
niokoe.
Kole solwon.
Mtu akuja kudanganya ati kwamba usiseme Mungu wa Abrahamu.
Yani koyo chito kole matimwa ile.
Hizo ni tabia gani hizo?
Yani
Tabia gani za kutoa watu kwenye mtindo wao wa wakati?
yani iko tabia neiste biik en maotiot nebo kasartanyin.
Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni mbaya sana.
Inye ko iya kabisa.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Omba, panga madhabahu yako. Hata kila madhabahu Israeli ilipopanga madhabahu ilitaja majina,
Nyolu asikobit kepangan akot Israel kokapanga madhabahu nenywan akonde kaimutik akinde kainutikwak akwo kokerchi Jehova nani.
ikataja majina, ikataja majina, kisha ikamalizia Mungu fulani. Wewe sikaji Mungu wa Abrahamu.
Amen.
Wewe uko nini? Tabia gani hizo?
We ing'o nemaiste biik en maotionenywan?
Tabia gani za kutoa watu kwa mtindo wao?
Atebet ainon neimoche ilenchi biik mamatoy?
Tabia mbaya hii.
No ko tabiait neya kabisa.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Omba Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa mitume na manabii.
Jehova nebo Israel. Jehova noton nebo Isaka.
Ukiona mambo yameumana sana, Mungu wa mitume na manabii, Mungu wa Paulo, Mungu wa Ireneo, Mungu wa Kolomba, Martin Luther, Mungu wa Uislamu, Mungu wa Abrahamu, Yesu Kristo, niokoe.
Jehova noton Mungu Jesu Solomon.
Mbele za Mungu ataona huyu ni mtu wa kizazi gani mwenye anaomba, mtu wa kizazi gani huyu?
Kole ng'o kokoin Jehova kole ng'o nichoe.
Kutaja jina kuna maana.
Lakini kikur Jehova
Yule mwanamke akataabika,
konam kilabatat konyo kolabat taitab Jesu.
akaenda kwa Yesu. Yesu mwana wa Daudi, mtoto wangu.
Jesu weritab Daudi.
Yesu akamwangalia.
Koker Jesu.
Nini chakula cha watu cha wana wa Mungu hakiwezi pewa mbwa?
Kole amitwogikab lagok kikoi ng'okik.
Sababu gani? Ndugu gani wamesema sababu gani? Alitaja jina vibaya.
Yani kikur kainet neya.
Tuko sawa?
Amen.
Kisha akasema ndiyo Bwana wangu.
Komwa kole
Mungu akaguswa.
iman Kiptayandenyu.
Akasema kwa mataifa mimi ni mwana kwao.
Haya. Amen.
Akasema imani yako.
Kole kananon itinye.
Ninateben chi age tugul.
Asili gani katika matandikio yao haitaki jina?
Yaani ile memoche ikas kemwa kainano.
Kuna asili kwenye matandikio haitaki majina.
Ile memoche kemwa kainet.
Tunataja majina.
Nyolu kemwa kainet.
Haleluya!
Amen.
Sasa usitaje mjumbe wako
Ile matimwa ile Branham anan ile mwaut.
na kipindi mambo imeumana.
Ile kole uitu ng'alechu.